Na wao wapate kazi ingine.
Mwanafunzi hana experience.
We
Wewe unajua daktari,
nilikuwa nimenyamaza ukiongea.
We,
Wacha niongee.
toka hapa.
Wacha sijaongea.
Toka hapa. Toka hapa bwana.
unaongea mbaya sana.
Bunge la wananchi Lang'ata, sisi tunaongelea mambo ya Nakhumicha. Nakhumicha kuna venye ametuuzi kidogo. Huyu demu wa Weta aliongea juzi vibaya sana, anasema kuhusu ati atafuta madaktari wale wa kitambo aandike wanafunzi. Na mimi namwambia hivi, hiyo haiwezekani. Unaweza chukuaje mwanafunzi umweke kwa kazi yenye hajaifanya kama kupasua roho? Najua lazima ukuwe na wale daktari wenye wamepasua roho ndio wanajua hao wanafunzi lazima wafuate hao watu ndio waive pia hao. Sasa mimi nilikuwa nasema Nakhumicha uombe madaktari msamaha. Unajua madaktari ni kama Mungu wa Kenya tena wengine, eh? Ni kama Mungu tena. Daktari akikwambia wacha kitu fulani unawacha. Ukikataa kuacha unaenda hivyo. Na unasema daktari alikuwa ameshakwambia. Sasa tunaambia Nakhumicha, tafadhali ukome kabisa. Wewe unajua hata hiyo kazi ulipewa hapo sababu ya Weta, sababu wewe ni mrembo wa Weta. Ndio ulipewa hiyo kazi. Kama si Weta ungekuwa hiyo kazi. Alafu nilikuwa naongelea tena kuhusu ingine ya gavana wetu wa Trans Nzoia. Trans Nzoia ako sawa. Nasema hivi, juzi wamekuwa na matanga huko. Sisi tunajua nani, tunajua anajiita Baba wa Roma huyu. Tunajua anakuwa na goons. Alituma goons kwa hiyo matanga walete furugu ndio ionekane Natembeya ni mbaya. Sisi tunajua kila kitu.
Usiongee.
Tunakwambia Weta, sisi tunakujua vizuri, si hata tukujui. Tunakujua unapenda kutumia magoons ndio waonyeshe Natembeya ni mbaya na Natembeya si mbaya, Natembeya ako sawa, aendelee hivyo hivyo. Mimi na support Natembeya kabisa, lakini Baba wa Roma kenye unafanya hiyo hiyo naye ni mbaya. Wewe unajua sasa hii umaarufu ya Western wewe yuko, ushatemwa tayari. Ushatemwa.
Na mimi wacha niongelee kidogo. Nataka kuongelea huyo jamaa anaongelea maneno ya demu ya umeita aje demu?
Demu Weta.
Na Kuminja.
Nakhumicha.
Nakhumicha.
Eh.
Sasa wacha nikwambie.
Eh.
Madaktari wa kitambo ni wamezeeka.
Hakuna cha kuzeeka.
Eh? Mtu ataweza kudunga sindano iingie kwa mfupa badala ya kuingia kwa mshipa. So Weta huyo msichana umesema Nakhumicha ako sawa. Tuko pamoja? Ako sawa sababu madaktari wale wa kitambo
Hatuko pamoja.
Sema nakumicha.
wamezeeka.
Nakhumicha.
Nakhumicha.
Micha, ukisema nakomecha sasa.
Wale watoto wamesoma shule, madaktari wako kwa nyumba, unataka wafanye kazi gani? So mimi na support huyo madamu anaitwa Nakhumicha afanye kazi, afuta hao madaktari wa kitambo wamekula mshahara na wengine wapate pesa wafanye kazi na wao wapate kazi ingine.
Sasa ati afute madaktari aandike, haiwezekani. Mwanafunzi ana experience. Mwanafunzi ana experience.
We
Wewe unajua daktari,
nilikuwa nimenyamaza ukiongea.
We,
Wacha niongee.
toka hapa.
Wacha sijaongea.
Toka hapa. Toka hapa bwana.
Unaongea mbaya sana.
We, acha ujinga bana.
Peana mic bwana. Umemeza japo unaongea hapa.
Acha ujinga, wacha niongee.
We, order, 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 order.
Toka.
Wananchi, wananchi. Bunge la wananchi, order, order.
Oda, oda, oda.
Wanabunge power.
Order, order. Power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
Housing levy. KK de facto mwenyewe.
Wewe simama kando bwana.
The voice of the people is the voice of God. And the voice of God is the dominant voice. The housing levy has come at a time when Kenyans are suffering and there is pain in every pocket of every Kenyan. I am not entirely against the housing levy as it is.
Ongea Kiswahili brother.
What I am against is the way of which housing levy is being implemented.
Kiswahili, Kiswahili. Tunasikia tu ulevi tu ulevi. Ngoja, ngoja kwanza.
Number one.
Wengine wasikii Kiswahili. Ongea Kiswahili tafadhali. Kizungu ni ya nini bwana? Kizungu bwana.
Asante, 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 asante bunge.
Asante.
Wanabunge power.
Unajua Jaluo ni kizungu
Power.
Wanabunge power.
bana.
Sasa tunasikia tu
Power.
Sawa.
ulevi, ulevi, ulevi.
Jambo la kwanza.
Eh.
Jambo la kwanza.
Yes.
Wakati housing levy ilipoanza, wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, nyumba zilijengwa pale zilikuwa zinaitwa aje? Boma Yangu. Boma Yangu ilikuwa ngara.
Imeenda wapi hapo?
Boma Yangu zilikuwa mingi. Na mimi kama mwananchi wa kawaida, sisi kama wanabunge hapa wa Lang'ata, kuna mtu yoyote hapa ako Boma Yangu?
Ah, mimi bwana.
Inua mikono kama uko Boma Yangu.
Ni mimi.
Haya, wewe uko Boma Yangu, wewe uko serikali. Haya, jambo la pili.
Yeah.
The reason why tunakataa housing levy ni the manner of which it is being implemented.
Boss, ongea Kiswahili.
Housing, Boma Yangu ilikuwa na hakuna mtu alikatwa ndio Boma Yangu ijengwe.
Tumekataa kizungu.
Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, saa hii ukiambiwa utoe housing levy, swali ambayo unajiuliza ni kwamba boma ya nyumba yako itakuwa wapi? Number one. House number yako ni gani?
Hey.
Unanielewa? House namba yako ni gani?
Vijana ongea nini bwana?
Inaisha lini na utaingia lini?
Wewe utatoka hapa.
Mnanisikia?
Utatoka hapa bwana.
House yako ni wapi? Iko wapi?
Sio president kunyanyasa hapa.
Inajengwa lini? Utaingia lini? Na utalipa pesa ngapi ndio uendelee kukua?
Exactly.
Jambo la pili, mambo ya Edwin Sifuna na watu wa UDA.
Yes.
Tunaelewa kwamba Edwin Sifuna amewalemea. Amewalemea kabisa na ataendelea kuwalemea.
Kuna ni roho bwana bro.
Ile kitu tunasema kwamba hii jambo la Edwin Sifuna haikutoka kwa UDA. Walipewa advice na NIS kwamba mambo ni mbaya kwa ground, huyu jamaa anachafua. Kwa hivyo wakaamua kuandika barua ambayo Cleophas Malala mwenyewe alikuja kudeny.
Atachafua. Ai bwana.
Lakini tunawaambia kwamba Edwin Sifuna ataendelea kuwachafua vibaya sana.
Hey. Kuwachafua vibaya.
Wewe uko na kelele sasa. Umetumwa na watu wa UDA.
Jambo la tatu, mambo ya AU.
Yeah.
Umetumwa, si ndio? Umetumwa hapa.
Jambo la tatu.
Uja umetumwa.
Yeah.
Wanabunge power.
Power.
Wanabunge power.
Power.
Jambo la tatu, mambo ya AU.
Yeah.
In April, hii April ambayo inakuja,
Yeah.
Honorable William Ruto and Honorable Raila Odinga wanaanza, engineer Baba Raila Amolo Odinga wanaanza
Engineer. Baba mwenyewe. Baba.
Wewe
Excellency Raila. Excellency Raila, the people president, the people president.
watu wa UDA acha kusumbua watu bwana.
the people's president. Haya,
Kusumbua watu.
People president bwana.
wanabunge power, wanabunge power, wanabunge ria.
Power. Power. Yeah.
Jambo la pili, Honorable William Ruto and Honorable Raila Odinga engineer wataanza kampeni ya kukampenia Raila akuwe kama chairperson wa AUC.
Yeah. Engineer. The people president. Yeah. Yeah, you. Hata Sudi amekubali.
Raila akikuwa chairperson wa AUC, Raila atakuwa kubwa kuliko siasa ya Kenya.
Wewe pale na
Raila atakuwa kubwa kuliko siasa ya Wajaluo.
Yeah.
Na Raila atakuwa kubwa kuliko siasa ya East Africa.
Yeah.
Lakini kitu naweza ambia serikali, mnatuteremshia chakula bei, lakini pesa hakuna.
Kwa hivyo haya.
Hii serikali acha kutupima pia.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Kwa hivyo
Pima hapa hata hii serikali wanatuteremshia unga lakini hakuna
Wacha mheshimiwa aongee.
haya, asanteni.
pesa. Order, order tafadhali.
Haya, karibu mheshimiwa.
Oda, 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 oda.
Oda.
Wanabunge, nikisema one voice, one Kenya.
Oye. Wana haya.
Wewe ni nani?
Wewe tulia, wewe mtu wewe wa UDA
Nani siwache nyamaza. Bwana mtu wa UDA bwana, acha
Wewe tulia bana.
utatusumbua hapa.
kututishia siasa zako hapa.
Wewe. Mimi
Usitutishie na mwili kubwa
Bana.
niko hapa mmoja lakini
bwana.
We, sasa mimi nataka kuongelea about minister wa lands.
serikali inatuma jeshi. Wacha nikwambie.
Mr. Walan.
We, minister of lands.
Huwezi ukaingilia
Yeah.
Tulia.
Cleophas Malala na mimi niko hapa.
Wewe,
Tulia bana, tulia.
Tulia.
mheshimiwa anaongea,
Utaongea, nafasi yako ikifika utaongea.
Utaongea.
mheshimiwa, we, mheshimiwa anaongea.
Sasa kuongea mkaniongea.
Tulia.
Huyu mtu anatutishia
Nini?
Wewe, mheshimiwa anaongea. Bodyguard, we.
Bwana wewe nani? Nafasi yako ikifika utaongea.
na hii mwili yake.
So nataka kuongea about Minister of Lands, eh?
Yeah.
Mashamba zinaibiwa huko Runda, huko Kileleshwa, huko Lavington, mnanyamaza tu.
Runda.
Mko wapi? Muamuke Wakenya, muamuke. Public lands grabbers wako wengi. Ukiona title deed moja watu kama 10. Lakini ukisema title deed haiko original, lakini zingine ziko fake. So let us talk in terms of one voice, one Kenya, one handshake, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mimi kama nitasimama MCA eneo bunge la Kibra Lindi Ward.
Lindi. Yeah.
So tuna prepare kitu nasema aje, revolution of youths, eh?
Yeah.
Kama una kazi lazima tutafutiane sisi wenyewe kazi, si ndio?
Kazi.
Tutaanza aje? Sema tutaanza aje?
Tutaanza aje?
Tutakuangusha.
Eh?
Nini wewe?
Ongea wewe.
Mimi
Wewe tulia bana.
Shida yako nini bwana? Shida yako ni nini wewe pia?
utasimama aje MCA Lindi na mimi tayari mtu wa UDA nimesimama.
Wewe umelewa wewe.
Wewe wewe UDA
Nitakuangusha.
UDA hata Yesu onekana Kibera, bo Yesu onekana
wewe. Wewe sikia.
Haya, tuende kampeni saa
Kibera bwana.
Haya, kuna ngoja.
hii.
Yesu onekana.
Kuna kitu ingine wewe. Wacha kusimamisha kichwa kama kitu imesimama bana. Wewe kuna kitu ingine tunasema hivi. Nataka kuleta reshuffling kwa cabinet. Ministers wote by next year. Sitaifika next year. Na predict hii kitu iko. Ministers wote tuna reshuffle April, si ndio? Tuna reshuffle hizo vitu. Wetangula tuna impeach. Sawa?
Wewe tatu na impeach.
Wetambia tunataka kuimpeach huyu jamaa bana.
Na wanakumicha mwenyewe.
Na tuna impeach,
Na demu wake.
Hiyo ni ndoto.
revolution inakuja. Watu wa Mount Kenya muamuke. Watu wa Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya muamuke. Mount Kenya muamuke. Nyinyi ndio mtu West hii kitu bana. Hii kitu ungechukua asubuhi na mapema.
Mount Kenya
Eh?
Na umesahau watu
wameshikwa na Gachagua sana.
Ah.
wengine wa Bungoma hao blood fucking hao.
Wa Bungoma hao bana. Ah, wanapenda siasa kama kuku bana, kama ugali bana. Ama namna gani?
Ati baadhi zaidi jina kubwa tu huko ni Papa wa Roma, Papa wa Roma, Papa wa Roma ndio kusema nini?
Ati bana. Papa wa Roma ndio nani?
Watu wanateseka.
Sisi tunajua Baba Raila Amolo Odinga engineer.
Jinga.
Na chama kubwa hii
Na tena tunajua Babu Owino Ongili. Baba akienda niko na Babu na Babu Sifuna, Simba Arati.
Simba Arati.
Babu na sababu.
Bana.
Babu na sababu.
Sisi ndio viongozi wa kesho.
Sema papa papa, kwani ni baba yako?
Babu na sababu.
Wewe wacha kusimamisha kichwa kama kiti imesimama.
Tuache kusumbuana hapa.
Kile kitu unanikasirisha.
Wacha kusumbuana.
Ongea, ongea, ongea.
Na uko na baba yako kwa nyumba.
Wewe, bunge la wananchi. Wacha niongee.
Wewe ni baba wa taifa.
No, wewe nani? Wacha tuongee hapa, tusemsikizane hapa.
Kuna mtu anapo
Hizi siasa, sikiza.
Wacha kijana Kalonzo aongee.
Hizi siasa hatujalazimisha mtu kukuja hapa. Unasikia?
Mimi niko hapa kama
No, hapa tukiongea hapa unajua watu wanatuona. Na hii ni kitu live. Hapa hakuna mchezo hapa. Eh? Na hapa tuko kimoja.
Fanya vile unataka.
Na kama wewe ni wa UDA tumekwambia utoke hapa uende. Toka uende tafadhali.
Sitoki.
Tafadhali wewe.
Na mimi sitoki. Sitoki. Na mimi ni mtu ya UDA na mimi niko na right ya kusimama.
Nimesema hivi.
Kwani unaniua?
Kama ni wa UDA kaa nyuma basi. Ukae huko nyuma.
Ongea nisikie vile unaongea ujinga yako hapa.
Shika basi.